What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I'm here in Kakamega. We have a project that we are doing here. We are currently on plastering stage. Most people always ask, ile nyumba ya Kakamega iliendaje? So my team has been here, I think, for the last 1 month. We have been doing plastering of this amazing house. It's a big house. The house had a lot of complications, but we thank God so far we have corrected much, and we have the journey of plastering is ongoing on well. We are almost done, by the way. Tuko tu hapa siku mbili tatu. My team will be leaving again for another site. But they have really done a good job. I want to give you a tour, though it's incomplete, not yet done. But you look at the way the work has been done, it is just amazing. Let me start by giving you a tour around the house, then I will be telling you what is coming, because kazi haijamalizika, but ni kazi ya siku mbili tatu yenye imebaki. Niwapatie tour hapa. You can see the king. Now when it comes to this, ukiangalia huku utapata plaster ilifanyika hapo, key iko hapa, tukaweka key. And then on this side, huku tulifanya plastering because the type of stones that were here were not good for us to go ahead and zile mawe zilikuwa hapa, tulikuwa na machine cut pande moja, kwingine bush stones, so you will find that ziko uneven, na mimi singe advise ati tumefanya plaster hapa na huku italeta picha mbaya. So we plastered here, and again it brought out also some good things yenye una ukirudi on this side. Let me start from here, niwaonyeshe tu. Ukiangalia hapo utapata this room. By the way, this room is meant for people with disability, and that is why you will see that we did in one way separated it from the main house. So you will find that we have here the bush stone plaster inafuata hapo, again another bush stone with nice keys done. Now they are on window seats, wanatengeneza window seats hapo, and then tuna plaster hapa, tukapiga plaster, alafu hapa nayo pia iko na bush stones. Sawa sawa. So the work is here. We have done even the, we are the same team that I'm the one who was in charge of windows also. Ukiangalia hiyo nyumba venye inaenda hivyo, hiyo mambo yote it's my team. Unajua niko na entire team, so naleta wale wenye wanahitajika each and every day. On this side, keys done, even skirting done here. Ukiangalia nyumba yetu imepata at least tumefanya kuibadilisha in one way or another. Ule mwenye aliiona kama bado haijafika hapa ndio anaweza kosa kuelewa iko na big change. On this side sasa ndio wanamalizia key, ndio ile pale wanaendelea hapa, wamemaliza. Ukiangalia hapa unaona key imelala vizuri. And then on that side pia hapa wamemaliza, ndio hiyo imeingia vizuri. Sasa sahii wanaofanya kazi pale. Here's what's going on on this side. Bwana, hapo nitapita. Niwaonyeshe tu nipite hapa. Kazi mingi inaendelea huku, at very soon it will be done by Saturday. Hapa sasa ndio wanafanya keying. Ukiangalia huko juu utaona wanafanya keying huko. Haya, coming on this side pia hapa watakuwa wanamalizia when it comes to skirting, because huku unaona ishaekwa iko sambamba. So this work has been hectic. Tajiri ameimba because plastering this house, ukicheza mtu anajenga nyumba anamaliza, wewe kama bado unafanya plaster, because it has been hectic. Let me go inside niwapatie tour. This house is meant for people with disability, but najua majamaa wangu wanalala huku, but let me give you a tour mpate tu kuona hata kama wanalala huku.
Mtaelewa ni mambo ya kazi. So this is our house. Ndio hiyo. Hii ndio alitangulia plaster ndio apate kulala hapo. Unaona bedroom, I mean the washroom tuliweka kubwa, inatoshea hata kitanda. Sawa sawa. Na nimeacha mlango open. Acha niende huku, niingie huku. I give you a tour of inside here. So this is our main house. Hapa itakuwa tu inapigwa sandpaper, nitawabaia sandpaper wapige hapa because it had been done, hatutaki tena kuanza kurudia. Sawa sawa. Coming in here, look at those walls, plaster ilishafanyika, ukiangalia ndio hiyo. Huku juu shutter, we did shuttering. Shutter plaster also done, ukiangalia huku. Hii ni kazi mingi imekuwa hapa, tumekuwa tukifanya. We thank God that he has enabled us to achieve a lot. Tuanze na now this is our sitting room. For our sitting room, screening has not been done. The reason being, it will be the last place to do screening. Wakimaliza hapa wanakuwa sasa wanatoka ndani kabisa, kwa sababu ukifanya saa hii tena ukuje upitishe mawheelbarrow utaharibu floor. First bedroom, screening done, plastering also done, as you can see. Iko hapo, plaster inafanyika vizuri sana. And then on this side the washroom pia mambo imeshafanyika. Ukiangalia hapo plumber ameshaweka. By the way, we have water already. Water is on our pipes in here. Then coming here again, unajua niko na timu kubwa, so mkiona hizi malazi, I have a very big team here. I think 13 fundis, 13 watu wa mkono wamekuwa hapa all through this journey, and they are en suite. These bedrooms are en suite. Sawa sawa. Let me go on the other side. I show you the other wing. Alafu nipande juu. I will bring a comprehensive video once this work is done. Takuwa nawaletea comprehensive video. Hiyo ni maji, nafikiria wanafanya water testing, water pressure, na sijui inaitwa pressure testing. This is the kitchen. Tuko kwa safari ya kutengeneza, hii ni kitchen yetu. Tuko kwa safari ya kutengeneza wanaita hizi kujengea worktops, tunataka tuzitengeneze hapa, alafu tunaweka pia steps hapa za kuhakikisha mtu ako hapa anaweza serve on the other side. That is exactly what we are doing here. You will be seeing that once it's done. Then we have our kitchen. Our kitchen, by the way, when we did updates of this kitchen, and people can remember the last time tulikuwa natengeneza hii ukuta, tulipata enough space for our kitchen. Nikisimama tu hapa kwa mlango so that you can get to see the entire kitchen, utaona kitchen iko hapa ya kutosha. Sawa sawa. Haya, let me go to the master bedroom. Master bedroom also had issues, but we tulitengeneza. Ukiangalia, this is our master bedroom, very spacious, nice window, natural light. Kila kitu hapa mimi kwangu nasema iko sawa. Look at that. The house is good. The next step, I understand our client has intentions of changing these iron sheets. The person who was in charge, whatever he did, aliweka mabati yenye si mzuri, so my client is likely to change iron sheets, which is also a painful part of this journey. Lakini sasa inabidi, sometimes you have to do it for the betterment of tomorrow. Sawa sawa. So our master is here. Look at that. We have our walk-in closet. Walk-in closet ndio hii hapa, imewekwa hapa vizuri. Now what will be happening here is that we have enough bedroom. Then we have this walk-in closet where tutakuwa tunatengeneza mambo. I think these are little finishing yenye watu wanakuja kuniekea nini. And then we have master bathroom now. Look at it. Unaona hii venye ni kubwa. The reason why we did this one this big, we will have ile ni wanasema washroom. Tutakuwa na nikianza tu kuwapatia, choo itakuwa hapa, alafu shower itakuwa hapa kwa kona, Alafu ile besini water bath itawekwa hapa, ile ya kulalia ndani. And then hii ya hand wash inakuwa hapo. So hivyo ndio master yetu itakuwa, master washroom itakuwa hivyo. Naona ni kubwa kubwa vizuri, si ndio? And then we come here, let's go up, tuende juu tuone zile rooms ziko juu. Staircase najua screening ya ndani imeshaisha, ndio hiyo ukiangalia, sijui kama mnaona, lakini hata kama muoni unakubali tu unaona, ndio tuendelee tusigwame kwa giza. Sawa sawa. Haya, plastering done. Look, tumemaliza plastering huku vizuri, maneno hapa iko sawa. When I will be doing the final video of this house, kama tumemaliza hizo touch-ups zenye tuko on saa hii, that is when someone somewhere will realize that really kazi imefanyika huku. Plaster ndio hiyo imefanyika na huku. We have this. Tuko hapa na tutakuwa tunatengeneza ni ya kitchen hapa ndani, si ndio? Mtu akiwa huku juu anaweza chemsha maji yake. And then we have bedroom also here. Look at this bedroom. Very big with a balcony. Iko na balcony, balcony imewekwa hii ni balcony yetu. So our bedroom is also spacious. Na hii inaweza kuwa hata bed sitter by the way. Ndio hiyo hapo, everything in order. Aha, and then on this side tuone this other room. This other room also plastering done. Everything amazing, everything in order as you can see. Hii ndio ile ukuta ilikuwa iko imewekewa ring beam, lakini tulimaliza tukaweka vizuri, tukatengenezea client vizuri. Sasa hii mambo yake iko sawa sawa sawa. We did so because we wanted to support this roof. Hii roof ni mzito sawa sawa. Let me come on this side, I show you also here. Look at this, this is our balcony here, very amazing. Hapa ni mahali unaweza kaa na utulie na uangalie dunia polepole ukisikia ka upepo baridi. Now, for these grills, we introduced option ya kuweka kioo. Tuliweka option ya kuweka kioo. And the reason for introducing option ya kuweka kioo ni mvua ikinyesha pande hii inakuja hivi, so inakuja hapa. So this one is not enough to control that water. So tukaweka option ya kioo, but we also introduced an option hiyo ya chuma. Tutakuwa tunafungua hapa, mtu anafungua hapo, unafungua hapa, unafungua hapo, so that free air circulation ina come in. However, for this one tutakuwa tunaweka zile clear glasses so that ukiwa hapo unakuwa uko ni kama tu uko nje, ni penye hiyo inatuwekwa tu kuzuia maji. Staircase ziko hapa, hizi ziko steep kidogo, si zile za ndani, hizi ni za nje za kupeleka soja, atakuwa na nyumba yake pande ya juu, na pia maji ya tank ile ziko zote huku. So screening also done on this staircase already, plastering done as you can see. Jamaa wangu wa plumber ndiye ameamua yeye hataki kutoka huku, na mtoanga tu nampeleka mahali tena, nasikia amerudi. Yeye ako hapa kuhakikisha kazi imefanyika venye huwa na advocate. By the way, my team always ensure that whatever we advocate ndio inafanyika. Hii ndio itakuwa room ya soja. We had a dream of introducing a washroom here, but nika feel it will be very small. Tukimwekea washroom yake hapa itakuwa ndogo sana. Let me also hear what you people think. Maybe itatusaidia ku make decisions, but hand wash tumemwekea hapo, itakuwa pia maji yake anapata hapo. Niende tu juu niwaonyeshe. I hope hii njia hamjafunga.
Sawa.
Niende juu niwaonyeshe tanks. Pia tumeweka matangi hapa juu. Haya, huku juu tumeweka tanks. George, nishikie hii kamera. Na hii ikawekwa dirisha. Haya, acha niingie. We.
Haya, huku tukaweka tanks huku juu. Tuko hapo mambo na wewe maji imefika huku. Huyu ndio George, huyu ndio anafanya kazi ya plumbing hapa.
Maji kwa full tank.
Na hii
Iko na maji.
so zote ziko na maji. Tumeweka tanks mbili kwa sababu ingetoshea tu ya 5000 liters na 3000, si ndio? Kwa nini?
Kwa sababu this 5000 liters ina serve the cold water points, the whole house. And then your 3000 ina serve the hot points. Yeah.
Maji moto.
Maji moto.
So hii itakuwa connected kwa water heater,
Hot water. Kwa water heater, kwa solar heater.
solar heater.
Yeah.
So solar heater iko na tangi yake na hii iko na tangi yake.
Yeah.
Piping ni ya hiyo, si ndio?
Ni hivyo.
Sasa mambo ni namna hiyo. Huyu ndio plumber wangu anaitwanga George, lakini George si jina yake. Ukimtumia pesa ni jina tofauti inakuja. Yeye ndiye ametupandishia maji kuhakikisha itakuwa inafika huku juu. Mambo ni namna na hii kitu ilichomwa vizuri. So another expense that is here, maybe let me show people. Yenye huwa naambia, I will tell people, si ati ni kwa ubaya, but when you get a chance for someone to work for you, you need someone who will take care of your needs. Unaona sasa hizi mabati mkiziona na hapa juu, not sure if people can see this iron sheets well. Eh? Ukiziona na hapa juu, I think you can see the reason why client atakuwa anafanya changes. Na mabati tu peke yake atachange. Ukiangalia hata huko chini unaona hizo mabati vizuri. Venye hii kamera haiwezi zoom na hii tangi imeshanizuia. But generally this is the iron sheet. Look at it, they are beautiful. Ziko tamu, lakini unaona venye ina ukiangalia vizuri, these are iron sheets. Ukikanyaga mahali hairudi, inabaki huko, meaning that they are very weak. So we'll be doing changes when it comes to that. Client hana budi ila kubadilisha hii. It will be very expensive, by the way. Ukicheza unacheza na mita, kwa sababu kununua tu hizo mabati si mchezo. Sawa sawa. So far so good. My team is here. Mimi hata sijui kama nitarudi chini tena nianze kuongea, nitakuwa nimechoka. But we thank God, we thank God for the opportunity. My team is here. Tunafanya kazi, tunataka tu kuhakikisha as much as client hapa alilia. By the way, this is also another painful house kwa client sometimes akikaa, but see that painful, but nayo ni painful. Ukisikia unataka kufanya repair ya roof na inachukua mita, you must understand ni mzito kidogo. Sawa sawa. So we are saying that God willing, hii nyumba ikiisha, mimi nitakuwa naonyesha muone end product na muone what we can do. Sometimes I always tell people that for those we work with, we always try to ensure that kwa ile uchungu watu wanapitia huku nje kwa contractors or engineers wenye hawafuatilii ni ya mjengo vizuri, sisi tuko kuhakikisha mambo kama hiyo haitokei. Sawa sawa. So far so good. We say thank you. Thank you for supporting us. Thank you for watching our videos. I know it has taken me time to do this video, but very soon I will be doing a comprehensive video once plastering is done. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you.